Young Africans pamoja na kuwapatia replicas wapenzi na wanachama wa Young Africans, lakini kwao vile vile ni biashara. Uendeshaji wa mpira wa miguu ni ghali sana. Naomba nirudie, uendeshaji wa mpira wa miguu hasa kwa klabu za Premier na klabu za daraja la kwanza ni ghali sana. Lakini juhudi ambazo zinafanywa na clubs kuweza kujiondoa katika matatizo ya kifedha, mojawapo ni hili la kuwa na utaratibu wa kuwa na jezi zake na jezi zikauzwa ili klabu iweze ikapata pesa. Inasikitisha kuona kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba kuna watu ambao wamekaa wanasubiri kutengeneza na za kwao, mwenyewe ameziita feki na zikaenea mjini. Kwangu mimi naona si tu wanaihujumu Young Africans, lakini wanahujumu uchumi wa Tanzania, kwa sababu jezi hizi zikiuzwa serikali inapata mapato yake. Zikiuzwa mitaani jezi ambazo ni feki, serikali inakosa mapato yake. Na mimi naomba niungane naye makamu mwenyekiti kuviomba vyombo vya usalama vya nchi hii vilishikilie bango swala hilo, na sisi wengine Mungu akijali tukiingia mjengoni kule, hii itakuwa ni moja kati ya ajenda nzito sana ambayo tutakwenda nayo. Na napenda niwaambie Watanzania, kwa kuwa mtaniwia radhi nitakayoyasema, najua inawezekana sio mahala pake, lakini nchi iko katika uchaguzi mkuu. Najua kwamba serikali inayokuja itaendelea kuwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na nasema haya kwa uwazi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimedhamiria na iko katika ilani kulibeba ajenda ya mpira au michezo kwa nguvu zake zote. Na kwa hali hiyo, hii swala la klabu kudhulumiwa na watu ambao ni wanatengeneza nembo za klabu bila ya idhini litakuwa ni moja ya jambo zito sana litakalochukuliwa ili kuweza kuziokoa klabu zetu na matatizo ambayo hayana maana, lakini vile vile kuokoa mapato ya nchi.